Sasa tukae. Ninaomba watu wa Mungu, Roho wa Mungu akusaidie, shetani asikuingizie roho ya kusinzia na roho ya uvivu. Naomba uwe na bidii wa kusikiliza neno la Mungu na kunielewa, na unipe tu nafasi ya kufundisha leo kidogo, na nitabarikiwa kama utanipa nafasi hiyo ili niweze kumaliza somo langu hili. Andika jinsi ya kumtafuta Mungu, sehemu ya pili. Jinsi ya kumtafuta Mungu, sehemu ya pili, ama tu jinsi ya kumtafuta Mungu, jinsi ya kumtafuta Mungu. Ninaongelea kutafuta Mungu, siongelee kutafuta dini yako, siongelee kutafuta dhehebu au kanisa. Naongelea kumtafuta Mungu. Watu wengi tumepunguza kasi ya kumtafuta Mungu, na sijui sababu ni hali ya mapito ya maisha tunayapitia, lakini katika yote na kwa namna yoyote unatakiwa mtafute Mungu. Kama kuna vitu ambavyo vinakuwa ni vigumu kwako na unavisikia nafsini na rohoni ni vigumu, sababu tu ni wewe haujaamua kumtafuta Mungu. Hakuna kitu chochote kigumu na kitachoweza kumtesa mtu yoyote ambaye ameamua kumtafuta Mungu. Kuna vitu tunahangaika navyo, tunateseka mpaka tunakata tamaa na tunahisi maisha ni magumu, hadi tunaona suluhisho ya maisha kuwa magumu, tutoke huko. Wengine huingiza mawazo tofauti, labda tuchukue hatua tarehe 29, lakini yote sio suluhisho. Suluhisho ni wewe kumtafuta Mungu. Nitakwambia kwa nini unatakiwa kumtafuta Mungu kwenye magumu yoyote unayoyaona, na usichukue nafasi yoyote ya kulaumu yoyote yule. Mimi naweza nikasema usilaumu chochote kile, usilaumu baba yako, mama yako, usilaumu serikali, usilaumu lolote lile, kwa maana kuna mambo mengine serikali haiwezi kukusaidia hata kama ukihisi kuilaumu. Mfano, mtu aliye mgonjwa aliyerogwa na wachawi, na mapito anayopitia ni kwa sababu kuna uchawi unamtesa. Biashara kuwa ngumu anaipitia ni kwa sababu ya uchawi. Kazi kuwa ngumu ni kwa sababu tu kuna nguvu za giza ambazo zimeshikilia kazi zake na maisha yake na biashara yake, ndo sababu ya magumu kwenye maisha yake. Mtu yule hata kama ukiweka urahisi wa aina gani kwenye maisha yake, bado tu atalalamika, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuwezi kusaidiwa na watu wa kawaida. Tunahitaji Mungu ndo ahusike atusaidie. Ina maana bila shaka usilaumu mfumo wowote wa hali yoyote ukahisi ndio ugumu wako wewe na hali kuwa ngumu. Elewa kwamba kuna magumu mengi ambayo yanasababishwa na mfumo wa nguvu za giza. Amen. Daudi, barikiwe. Na hii ndio sababu kubwa, magumu yote ni mfumo wa nguvu za giza. Sasa tukiingia kwenye lawama na tukiingia kwenye manunguniko na tukiingia kwenye hali ya kunena tofauti, tukasahau Kumtafuta Mungu. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, kila wakati Israeli ilipokosea, Mungu aliinua maadui waipige Israeli. Kila wakati Israeli ilipoenda kinyume na Mungu, Mungu aliinua njaa, aliweka njaa katika taifa la Israeli. Na suluhisho ilikuwa ni moja, ilikuwa wao wakimtafuta Mungu, Mungu anaonekana kwao. Nani amesoma habari ya Yehoshafati? Nifikiri ni Yehoshafati ambaye wana wa Amoni waliinuka kwenda kupiga naye vita. Yehoshafati akakimbia kumuomba Mungu. Kumbuka na yeye alikuwa na jeshi, lakini alikimbia kumtafuta Mungu. Mungu akampa mfumo kuondoa lile tatizo, wala kumwambia ingize jeshi, ila aliambia achukue waimbaji wazuri. Unakumbuka? Ushasoma ile andiko? Utalifungua baadaye pastor. Nalieleza kwa ufupi. Mungu akubariki. Utalifungua baadaye. Yehoshafati akaamuru kwaya wana wa Asafu wapite mbele, waimbe tu, waimbe na kusifu. Kupitia hilo Mungu alitawanya maadui, wakapigana wao kwa wao, na Yehoshafati akashinda vita kiurahisi. Labda angeinua silaha na yeye apigana na wana wa Amoni, labda si mfumo wa Mungu kuleta suluhisho kwa njia hiyo. Whatever you'll see, chochote unachokiona ni kigumu kwenye maisha yako, mfumo wa maisha ukibadilika, biashara ngumu, kazi ngumu, familia, mambo yaendi, kimo ndani ya suluhisho ya wewe kumtafuta Mungu. Si mambo mengine yoyote, ni ndani ya wewe kumtafuta Mungu. Usipoamua kumtafuta Mungu, shetani atakutafuta, na akikupata atameza maisha yako. Biblia imeandikwa katika Ayubu sura ya 8. Ayubu sura ya 8 mstari wa 5. Ama tuangalie Mambo ya Nyakati, tuangalie Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati. Twende Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili, ile sura ya 26. Mambo ya Nyakati wa pili ile sura ya 26 na ule mstari wa 5, Biblia imeandikwa, akajitia nia, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Weka mstari kama una Biblia yako. If you have your own Bible, ipigie mstari. Ipigie mstari. Nianze kusoma ule mstari wa 5. Hebu tuanze mstari wa 4. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. 5. Akajitia nia. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Namba moja, alitia nia. Kutia nia ni nini? Kutia nia ni mtu aliyekusudia, ni mtu aliamua, natia nia, natangaza nia yangu leo, natia nia ya kuamua kumtafuta Mungu. Na akamtafuta Mungu kwa ufahamu na katika maono. Biblia inaongea vizuri sana Na muda alipomtafuta Bwana, ule muda alipomtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha. Alimtafuta Mungu kwa njia gani na kwa namna gani? Lakini Biblia inatuambia Mungu alimfanikisha. Biblia haijaandikwa kwamba biashara yake ikafanikiwa, kazi yake ikafanikiwa. Biblia imeandikwa kwamba Mungu akamfanikisha. Ina maana kile alichokuwa nacho, ama biashara aliyokuwa nayo, kazi aliyokuwa nayo, nafasi aliyokuwa nayo, Mungu alifanikisha maisha yake kwa sababu alitia nia kumtafuta Mungu. Siku yoyote ile kwenye maisha yako, unapofanya jambo lolote likakuondoa mahusiano kati yako wewe na kumtafuta Mungu, umeisha. Ukiona unakosa nafasi, fursa ya kumtafuta Mungu, sahau kufanikiwa. Nataka nikufunulie kitu pekee sana ambacho ningefundisha kwenye upande wa sadaka ungenielewa vizuri. Kuna vitu viwili tunapomwendea Mungu. Mungu huwa anajidhihirisha kama Baba, Mungu huwa anajidhihirisha kama Mungu, Mungu huwa anajidhihirisha kama Muumba. Kuna jinsi ukiwa kanisani, Mungu anaweza kuwa kwako kama Baba, Mungu anaweza kuwa kwako kama Muumba wako. Akiwa kwako kama Baba hatakufanikisha, bali atakurisisha. Baba amfanikishi mtoto, baba anamrisisha mtoto. Akiwa kwetu kama baba ataturisisha. Na anaturisisha nini? Vipawa. Anaturisisha nini? Uzima wa milele. Akiwa kwetu kama muumba atatulinda kwa ajili ya uumbaji wake kwetu. Akiwa kwetu kama Mungu atatufanikisha. Labda hii somo elewa. Anayefanikisha ni Mungu. Na ndio maana iko hivi, usipomtafuta Mungu wako akufanikishe, watu wa kidunia umtafuta Mungu awafanikishe. Nipe maji ya kunywa, mpe yule anayepiga miayo mbele yangu. Ama maji yangu yana upako. Yule pale. Maana anachoongea yule pale mnene. Kanisa niangalie. Huyo. Sasa msiangalie nyuma, mniangalie mimi Agnes. Niangalie mimi. Alafu naomba uchukue maji mengine ofisini, gawia hii safu yangu ya mbele. Hii safu ya mbele. Wewe Damas kaa hapo. Damas kaa hapo uandike. Maana nisikilize vizuri. Naomba mniangalie sasa. Niangalieni. Anayefanikisha maisha yako ni Mungu. Usipomtafuta Mungu wewe, kuna watu wanamtafuta Mungu anayewafanikisha. Daudi, njoo nishike mkono rafiki yangu. Nakupenda sana. Jamani, sipige makofi juu ya Daudi hapa. Nampenda mwanangu. Sawa, siku nilipojua ya kwamba Mungu ndiye anafanikisha, nilijua njia jinsi ya kumtafuta Mungu. Ukisimama naye kama Mungu ni rahisi akufanikishe. Ukisimama naye kama baba atakurisisha. Wanayetafuta utajiri, utafuta utajiri kwa miungu yao, kwa Mungu wao. Kuna mtu anaweza kunipata? Kuna watu wanasafiri mpaka Sumbawanga kutafuta miungu iwafanikishe. Gawia na safu ya pili kama itatosha, na safu ya pili. Alafu mnisikilize vizuri. Ndio imeishia hapo. Nunua nyingine, nataka injinia anywe maji.
Nenda ununue nyingine wagawia hawa wengine. Kimbia haraka mwanangu. Andika, just write please. Andika. Mungu, give me the power to notice. Mungu ni nani? Nataka nisikilize Mungu ni nani? Nisikilize niangalie. Mungu ni nani? Mungu ni jina la cheo. Mungu ni jina la cheo. Inamaanisha hivi, Mungu ni kitu chenye nguvu. Mungu ni kitu chenye mamlaka. Mungu ni kitu chenye nguvu. That is calling Mungu. Ukisema Mungu unasema kitu chenye nguvu. Sasa kitu chenye nguvu ndio kinamfanikisha mtu, ndio kinatajirisha mtu. Kwenye Biblia wa Mungu ni wengi. Kuna Mungu Yehova, kuna Mungu tumbo, kuna Mungu mke. Ushasoma? Mungu mke. Sisi tuna Mungu Yehova anayetufanikisha. Kuna watu wanatafuta Mungu mke ama Mungu mzimu amfanikishe. Sasa wewe ni Mkristo uliokoka, au mtafute huyu Mungu ili akufanikishe. Maana wewe una Mungu Yehova. Sikia nikwambie, Mungu kazi yake yeye is to successful you. Kazi yake ni kukufanikisha. Ukitaka kuokoe, atakuja kwako kama baba, utampokea kuongoza sala ya toba. Kuna watu wanamwijia huyu Mungu wenu kwa matoleo na vitu mbalimbali, anawafanikisha, lakini hawapi uzima wa milele kwa maana hawajampokea kama baba. Ukienda kwa Maposa, samani ndaje Maposa, Waislamu ni wengi. Na hapa tunao wanamwendea Mungu wenu. Wanamtafuta Mungu wenu. Hamsikiagi shuhuda? Sasa wanasema ametufanikisha. Nilikuwa sizaa nimezaa. Biashara ilikuwa ni ngumu nimepata. Lakini hata wapa uzima wa milele maana hawajamuita kama baba, hawajaokoka. Ila wamemtafuta awafanikishe. Agnes, niangalie vizuri. Nasikia kukulaumu afu nikufate hapo nikuinue nikulete ukae huku mbele. Mniangalie. Dar es Salaam kuna jaa wenye ushungi sana kanisani na hawaone aibu kuvaa ushungi wao kwenda kumtafuta Mungu wetu. Na anawapa ndoa, anawapa mme, anawapa shughuli mbalimbali na anawafanikisha, lakini tu anawanyima wokovu, uzima wa milele, kwa sababu hawaendi kwa ajili ya wokovu, wanaenda kwa ajili ya kumtafuta Mungu awafanikishe. Kumbe ananielewa, ongeza makofi. Kumbe nielewa Gideoni, piga Yesu makofi zaidi ya hapo. Sasa wewe ambaye namba moja ni baba yako, umeokoka, anakujua kama mwana. Namba mbili, ukitaka we Mungu akufanikishe, kwa nini humtafuti? Tunaanza kuona udhaifu namba moja unasababisha tushindwe kufanikiwa. Hatumtafuti huyu Mungu wetu ambao wa mtaani na wengine wapagani wanamtafuta na aonekana kwao. Nani anatia nia? Tuje hapa tano. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Maono ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, shakafundisha ni tatu.
Ukimtafuta Mungu, Mungu atakupa maono yake, na maono ya Mungu kwenye maisha yetu is only three vision. Nishakafundisha ni ngapi? Tatu. Maono namba moja, yoyote anayemtafuta Mungu, Mungu atamsaidia kumfunulia yeye kujijua ni nani. Ukiamua kumtafuta Mungu, Mungu atakufunulia maono yake kukutambulisha wewe ni nani. That is the first vision. Ukiwa unamtafuta Mungu, ukianza kumtafuta Mungu, jaribu kumtafuta, atakupa maono ya kumwambia Mungu, mimi umenileta hapa kama nani? Utajijua wewe ni daktari, utajijua wewe ni mbunge, utajijua wewe ni mhubiri, utajijua wewe ni mfanyabiashara. Maono namba moja ya Mungu ni kukufunua wewe, kukujulisha wewe ni nani. Anayemtafuta Mungu, Mungu anamfunulia kumjulisha wewe ni nani. Ndio maono kwanza kwa Mungu. Nilisema hivi, ni rahisi mtu akijijua ni nani. Ukijijua ni nani, ni rahisi uende na nani, ni rahisi uwe na nani, ni rahisi ufanye nini, kwa sababu umeshajijua wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani na ni wa aina gani, ni rahisi ukae na nani, utende na nani, ufanye na nani, uishi na nani, uishije, umeshajijua wewe ni nani. Mlokole ambaye ameshajijua ye ni nani, iweje kila siku wewe ni vijiweni na watu wa kawaida, unakosa hadi muda wa kumtafuta Mungu, haujajijua we ni nani. Ukijijua we ni nani, kuna jinsi ambavyo utakavyoishi. Nilisema maono ya pili kwenye maisha ya mwanadamu ni ndoa. Ndio maana Mungu maono ya kwanza kwa Adamu alitaka kujua utatunza hii bustani ya Edeni, utailinda. Baada ya kumpa maono hayo, ndio akaja kumpa nani? Mke. Vizuri sana. Gawia watu. Msio mnaangalia nyuma, mniangalie mimi Daudi. Acha wagawie watu. Ukijijua ni nani, utajua wewe nani. Hiyo ni maono ya pili. Ndoa ni maono ya pili kwa Mungu. Maono ya tatu kwa Mungu ni nyumba, kujenga mahali pako pa kuishi. Anayemtafuta Mungu, Mungu atamfanikisha maono makuu matatu: kujijua yeye ni nani, namba 2 ndoa, namba 3 mahali pa kuishi. Sasa ukifanya hivyo, tukianza kutaka mafanikio kwenye maisha yetu, ile nguvu ya kujijua, ile nguvu ya kumtafuta Mungu ndiye inayefanya maisha yetu yafanikiwe. Sasa tunaenda moja kwa moja. Kwa nini ni lazima tumtafute Mungu? Isaya sura ya 45. Haraka haraka muda wangu niuende vizuri. Isaya ile sura 45. Mimi nasikitika sana kwa mtu asiyetafuta Mungu. Isaya ile sura ya 45. Kwa nini ni muhimu na ni lazima kwanza tumtafute Mungu? Isaya 45. Umefungua Isaya 45. Tuanze kusoma mstari ule wa pili, ama tuanze hata mstari wa kwanza na bariki. Haya ndiyo Bwana awaambiayo Koreshi, masi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kuitiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mstari wa pili tumefika wote. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande pande milango ya shaba na kuta mipango ya chuma. Mstari wa tatu. Na kukatakata samani watu wa Mungu, na kukatakata mapingo ya chuma. Mstari wa tatu. Nami nitakupa, hii ndio uweke mstari, ndio somo langu hili. Nami nitakupa hazina za gizani. Huyu ni Mungu.
Nami nitakupa hazina gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Anamalizia, naam Mungu wa Israeli, nami nitakupa hazina za gizani. Tunapomtafuta Mungu, mwanadamu ana hazina ambazo zimefichwa katika giza hili. Watu wa Mungu, dunia siyo nuru, dunia ni giza. Usipoijua siri ya dunia, unaweza ukahangaika kutafuta duniani usiambulie chochote. Kuna watu ni wako, kuna mali ni akiba yako, kuna vitu ni hazina ya Mungu alikuwekea, lakini kwa sababu unaishi duniani katika giza, vimefichwa katika giza. Kuna mahali ambapo ni mahali pako pa baraka, ni mahali pako pa muhimu, lakini kwa sababu ipo duniani imefunikwa katika giza katika dunia. Ukiamua kumtafuta Mungu namba moja, Mungu anakusaidia kukufunulia ile hazina iliyofichwa hapa duniani, iliyekaa katika giza ya kwako, ili akuangazie nuru yake uweze kuiona. Kuna vitu vingi ambavyo ni vya kwetu ila tuvijui kama ni vyetu. Kuna watu ambao wanahusu maisha yetu lakini hatuwajui kama wanatuhusu. How can you know? Jinsi gani utamjua jirani yako ndiye aliyebeba baraka yako? Jinsi gani utamjua jirani yako ndiye hazina ya Mungu kwako kesho ili akufanyie mema kesho? How can you know? Utajuaje? Utajua ni pale ambapo utakapoamua kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye hao watu ambao anajua mioyo yao. Anajua mioyo yao jinsi ambavyo yeye alivyowaumba. Anajua huyu ndiye atakayebeba hatima juu ya maisha yako, huyu ndiye atakayefanya msaada juu ya maisha yako. Amefichwa kwako, lakini hazina yako. Nisikilize, unateseka leo, lakini ukifunuliwa macho leo, una hazina ya watu ambao ukikutana nao hautalia tena. Sikiliza, una hazina ya watu ambao ukifaulu kuonana nao leo, ukifunuliwa macho ukawapata leo, there will be pressure. Watafurahishwa kukuona, watabarikiwa kuona uwepo wako, watarizika kukaa na wewe, watafurahishwa kukaa na wewe. Na wakati miaka mitatu miwili iliyopita nyuma ulijidharau ukajiona ya kwamba sina watu wa kunisaidia, sina mtu wa kukaa na mimi, sina mtu wa kutenda mema juu yangu, ni kwa sababu hazina yako ilikuwa gizani, ulikuwa bado haujaamua kumtafuta Mungu. Ukiamua kumtafuta Mungu, ataanza kukufunulia hazina ya watu na hazina ya mali. Kwa nini sitabiri mchana wa leo, wewe uliyekuja kumtafuta Bwana, Bwana akufunulia hazina yako iliyowekwa gizani, Bwana akaiangazia leo. In the name of Jesus.
Jesus. Amen.
Wewe soma kiroho haraka. Ingia hapo. Kwa nini usomi nani hapo? Hebu inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema tena kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Watu wangu ambaye ni akiba yangu, ambaye Mungu aliwaweka juu ya maisha yangu, lakini wapo gizani.
Watu wangu ambao ni akiba yangu, ambao Mungu aliwaweka juu ya maisha yangu, lakini wapo gizani, lakini wapo gizani.
Lakini wapo gizani. Naomba nuru ya Bwana iniangazie na iwaangazie na wao, iwafunulie, nikutane nao huu mwezi wa 10, kwa maana ni wa kwangu mimi, waliowekwa na Bwana kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, ila giza lililopo duniani ndio liliowafunika.
Naomba nuru ya Bwana niangazie, niangazie na wao, niwafunulie, kutane nao mwezi wa kwa maana ni wa kwangu waliowekwa na misingi ya ulimwengu.
Sema naondoa ufuniko wa giza. Sema naondoa ufuniko wa giza. Sema naondoa ufuniko wa giza. Sema naondoa. Natamani niongee kwa mtu mmoja Hapa ya kwamba una watu usiowajua, una watu ambao umewekewa zamani toka ulipozaliwa, waliwekewa kwa ajili yako wewe. Najua unalia leo na kuhangaika leo kwa sababu wamewekwa gizani, ila baada ya ibada ya leo nuru itazuka juu yako. Baada ya ibada ya leo nuru itakuangazia. Baada ya ibada ya leo nuru itatembea kwenye mitaa, itatembea kwenye mikoa, itatembea kwenye kata. Baada ya ibada ya leo nuru itatembea kwa jina la Yesu.
I see.
Got it?
Amen.
Got it? Got it? Got it? Nani anasema amen neema ianze kutembea kwake? Nani anasema amen neema ianze kutembea kwake?
Amen.
Pastor, let it work.
Amen.
Let it work.
I receive it.
Let it work. Let me teach now. Juzi, God bless you. Juzi nilimchukua mzee wa kanisa. Babangu, niangalie. Usiogope. Utawahi chama. Niangalie baba. Niangalie baba. Acha pressure. Hebu niangalie. Simama hapo kidogo. Makofi juu ya mzee wangu. Kuna kitu nataka niongee hapa. Juzi nilimchukua mzee. Baba kaa. Nikamchukua na mamangu, ni mamangu mzazi. Mama, sinipungie mkono mama mzazi. Simama mama mzazi. Pigie si makofi juu ya mama mzazi. Kuna neno la kinabii mama mzazi aliongea kujua. Kuna mahali tulienda. Tulipofika mahali, eneo kubwa sana. Eneo kubwa sana. Daudi. Eneo kubwa sana. Tena unapitaga pitaga hapo, haujui kama ni akiba yako. Unapita pita hujui kama ni akiba yako ipo gizani. Tunafika lile eneo, mama anasema, mama kaongea, hii ni sehemu ambayo Mungu alikusazia wewe mtumishi wake. Mama, nakumbuka hilo neno. Akaambia, kanisani ulilia maparking baba, lakini Mungu amekusazia mahali. Walikuja wenye hela hawakuweza kupachukua. Tena wenye hela cash, ilikuwa ni hazina yangu ile.
Amen. Amen.
Nani anayepiga basi makofi? Nani anampigia si makofi? Nani anampigia si makofi? Nataka nimaanishe nachokifundisha. Haleluya. Nataka nimaanishe. Daddy, seti vizuri hapa. Ambrose, una kazi gani hapo? Msetie pasa neema vizuri, lakini iwe fresh. Mama alivyoongea ile neno, sikia mwili umesimuka. Nikasema sio yeye, usinipunguzia kwangu mimi. Nikasema sio yeye aliongea, ni Roho wa Mungu ndo amemsemesha. Eneo lilikuwa pori sana. Mama alivyofika anaona pori hamna. Akaona mawe yameshapasuliwa, barabara imesha inafika mpaka mahali. Baba anaambia baba, ili nielewe Mungu alikuwa amekusazia. Alafu jiulize, unaweza ukafikiria kwamba mazuri mpaka uende mbali, mpaka utafute mbali. Ipo karibu yako, ipo karibu na wewe. Yaani naomba niseme mtu anielewe. Mwambie, mshike mwenzie mkono, mwambie karibu yako hapo hapo ndo kuna hapo hapo, imefichwa tu. Acha ibada leo ifunue kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ni hapo tu, wala mna cha kona, ni barabara tu, unashuka hapo unakutana naye. Ile eneo la milioni 80, milioni 100 ilikuwa ni akiba yako Mungu amekutunzia. Watu wa Mungu, una akiba ya kwako imefunikwa tu.
Ukiamua kumtafuta Mungu anafunua mpaka utashangaa, hii ni ya kwangu. Na kuombea mwana wa Mungu, na kuombea mwanangu, na kuombea Bwana kufunulia akiba yako. Amua kumtafuta Mungu leo.
Amen.
Amua kumtafuta Mungu leo.
Amen.
Amua kumtafuta Mungu leo.
Amen.
Oh, ananielewa Mungu wangu. My God. As you raise your hand up, jinsi unavyoinua mikono yako juu. Yani rabu. Yani rabu. Jinsi unavyoinua mikono yako juu, moyo wangu unaguswa kuomba juu yako. Sanama shato. Baba, kuna wanaelia ugumu wa maisha hapa. Kuna wanaelia hawaoni njia, hawaoni mwanga. Umesema ondoka ukaangaze, kwa maana nuru yako imekuzukia. Baba, hii ni nuru ya kanisa la Divine. Naomba nuru ya madhabahu hii ikaangaze kwa huyu baba na huyu mama leo. Anapotoka hapa leo, ile hazina yake uliiweka na imefunikwa, Baba yangu, naomba ifunuliwe leo. Oh. Jinsi mikono yako inavyoinuliwa juu sana, Mungu aliyeinua mlima Ararati, nayo safina ikatua juu ya mlima huo. Mungu anayeishi mwezi wa 10, namna mikono yako ilivyoinuliwa,
Amen.
ndivyo Bwana akuinua kwenye mlima wa Ararati,
Amen.
akuoneshe ile akiba yako na hazina yako.
Oh yes.
Shama. Hey! Shamarabo. Baba, ninaomba kwa ajili ya familia hii. Baba, naomba kwa ajili ya wana wa Divine. Baba, naomba kwa ajili ya mama huyu. Baba, naomba kwa ajili ya kaka huyu na dada huyu. Baba, ninaomba leo neema ya kufunuliwa ifunuliwe leo. Baba, wafunulie leo ile hazina yake ione, mfalme wa amani.
Yes.
Shekenerebo. Ondoka ukaangaze mwanamke, ondoka ukaangaze mwanaume, ondoka ukaangaze kijana, ondoka ukaangaze, maana nuru yako imezuka. Akiba yako ya gizani inafunuliwa leo. Akiba yako ya gizani inafunuliwa leo.
Amen.
Wale watu ambao Mungu aliwaweka akiba juu yako, naona wamefunuliwa. Wale watu ambao Mungu aliwasalia kuwa juu yako, Bwana amewafunua. Wale watu ambao Mungu aliwaweka hazina juu ya familia yako, juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, Bwana amewafunua leo.
Amen.
Sama Rokorobo shekendera mama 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 sheketerebo shana mama mama mama. Usiingie kwenye nyumba ya Mungu aliye hai ukarudi kama ulivyoingia. Mafuta ya Bwana ikusemeshe, mafuta ya Roho ikusemeshe. Hapo unapokaa, uweza wa Mungu na uwepo wake ufungue mishipa yako, ifungue nyama za mwili. Zile baraka zako Bwana zifunue leo, usipate ugumu kuzitafuta. Bwana kuangazia, usipate kwa wepesi leo. Shekenderebo mama. Aya, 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 aya. Oh, ya sata.
Mungu alijua wewe ni hazina yangu. Pastor Neema, wewe ni akiba ya Pastor Morris. Mungu alijua wewe ni akiba yangu. Alikufunulia nuru ya Bwana na Bwana akakuonesha mwanga na nuru. Naomba leo wale ambao Mungu aliwahifadhi kama akiba, Bwana aliwahifadhi kama akiba. Hey, shapa, nuru yako izuke leo, ukaangazwe leo. Naachilia mashariki iseme, magharibi nayo naisemesha, kaskazini naiongelesha, kusini naitikisa. Iwatoe wanao, iwatoe watoto, iwatoe watu wao, iwalete kwako. In the name of Jesus. Rapo koshapa. Ai, ai. Shani raboko shaka manderebo. You'll never remain the same. Hautakuwa vile vile, hautabaki hivyo hivyo.
Amen.
Mungu alikujua alivyokuumba na akasema wakina nani watakuwa sababu ya maisha yako na wakina nani watakuwa sababu ya wewe mwenyewe.
Oh yes.
Hao ni hazina na wengine bado hawajaja. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, nami naitamka leo, kwa maana Biblia imeandikwa na kondoo wengine hawapo kwenye zizi hii, lakini ni wa kwako. Wataisikia sauti ya mchungaji wao nao watakuja. Hii sauti ipenye kwa kondoo ambao wapo kwenye zizi, ila ni wa kwangu. Mungu awalete hapa, awatoe kwenye zizi hilo, awatoe kwenye zizi hilo, awalete hapa. Wataisikia sauti ya mchungaji wao, watasikia sauti ya mchungaji wao, nao watakuja ili wakalishwe chakula na mchungaji wao. Shandarabo pokori na mama nerebo shata. Ai, ai, ai. Sharabo, sharabo. Rina mama nerebo shata. Sheketerebo koshika mama. Pokorina mama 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 mama. Shena mama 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 rabo sharaba mama mama. Hekere baba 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 mama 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 mama. Shenderebo sharabo shirbu rina mama mama yakapa. Yes. Roho Mtakatifu anisaidie, anipe utulivu, nifundishe.
Amen.
Naisikia nguvu kubwa kwenye madhabahu.
Amen.
I feel the power here. Roho Mtakatifu nisaidie, nifundishe.
Amen.
Anipe kutulia, nifundishe. I feel the power.
Amen.
Nasikia nguvu ya kuinua mtu hapa. Nasikia nguvu ya Mungu kutambulisha maisha ya mtu.
Amen.
Nasikia nguvu ya Mungu kufunua hazina yako.
Yes.
Biblia imeandikwa, utukufu wa Mungu uliposhuka, makuhani walishindwa kufanya kazi zao, maana utukufu wa Mungu ulifunika nyumba, makuhani hawakufanya kazi zao kwa ajili ya utukufu wa Mungu ulikuwa ni mkuu, hawakufanya kazi zao. Utukufu wa Mungu unaposhuka, you never do anything. Mungu anatetea kazi yake. Mungu anatetea utumishi wake. Naomba watu wote wanaota ndoto mbaya wapite mbele. Unakuwa ukiota ndoto na kusumbua, inakukatisha tamaa, naomba usimame upite mbele. I don't know how can I preach, but I feel the power to pray for you. Unakuwa ni mtu unaota ndoto zinachosha maisha yako. Pita mbele, inua mikono yako, fumba macho.
Mikono yako. Kila mmoja awe katika uwepo wa Mungu, na wote inua mikono yako kufumba macho. Rina makashaba. Takatifu. Shakateribo. Mlioko hapa mnasumbuliwa na miguu kuwaka moto, miguu kuuma, naomba piteni mbele. Shakaneribokosheke. Yani mama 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 shakapa. Miguu inakuwa inakusumbua, miguu inakuwa inawaka moto, naomba upite mbele. Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo. Miguu inakuwa inakuuma, huwezi kutembea vizuri, pita mbele. It's my time to pray for you. Na ukifika mbele, inua mikono yako. Na kama wewe ni mgonjwa wa namna moja ama nyingine, pita mbele. Ukifika mbele, fumba macho na mikono yako juu. Nilibukushaka na mama mama shapa. Mwana kondoo. Mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo. Inua mikono, fumba macho. Mwana kondoo, takatifu, takatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo, mtakatifu, takatifu. Naomba tusimame tulioko huko. Takatifu, tusimame wote. Ai. Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana takatifu,
Kondoo. Takatifu,
oh,
takatifu,
oh,
wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu,
Mwana kondoo,
Mwana kondoo.
Ita mtakatifu, takatifu, oh, takatifu, hey! Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo, takatifu, takatifu, oh, takatifu, hey! Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo, takatifu, takatifu, oh, takatifu, hey! Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo, amen, amen. Yes. Sema Bwana Yesu, fumba macho, fumba Macho. Fumba macho yako. Kila mmoja asimame huko na watoto wote simameni. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakuomba leo.
Nakuomba leo.
Nguvu yako ya uponyaji itembee kwangu leo.
Nguvu yako ya uponyaji Itembee kwangu.
Kila roho iliyofungua mlango wa ndoto mbaya kushambuliwa kwa njia ya ndoto leo, ule mlango wa mashambulizi kwa njia ya ndoto leo, huo mlango wa mashambulizi kwa njia ya ndoto, sema na ufunga leo, na ufunga leo, na ufunga leo, na uangusha leo, na ufunga leo, na uangusha leo kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyofungua mlango na ndoto mbaya kushambulia kwa njia ya ndoto leo, ule mlango wa mashambulizi kwa njia ya ndoto leo, ule mlango wa mashambulizi kwa njia ya ndoto, na ufunga leo, na ufunga leo, na ufunga leo,
Sema na ufunga leo, na uangusha leo kwa jina la Yesu. Sema anguka, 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 anguka. Ule mlango wa ndoto mbaya, ule mlango wa ndoto mbaya, anguka leo.
Anguka leo.
Fumba macho, inua mikono. Yes, madhabahu ina nguvu. Kila lango la ndoto mbaya lazima lianguke.
Amen.
Lile lango la ndoto mbaya lazima lianguke. Yes.
Oh yes.
Power of altar. Nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Power of altar. Nguvu ya madhabahu. Kila msalaba ulioko mbele ya mtu hapa, ile roho ya mauti, ile roho ya magonjwa, mara moja pepo analeta ndoto mbaya, pepo analeta ndoto mbaya, pepo analeta ndoto mbaya. Anajamiana kwenye ndoto, anakimbizwa na watu kwenye ndoto, anakimbizwa na mbwa, anaumwa na mbwa. Ewe joka unayefuatilia kwenye ndoto, uchawi na uganga unayefuatilia kwenye ndoto, wale watu wabaya wanayekushambulia kwenye ndoto, wale watu wabaya, mashetani, mapepo, uganga, uchawi unaharibu maisha, uchawi unafukuzisha kazi maisha yako, uchawi unaharibu biashara yako, uchawi unaharibu kazi yako, mapepo yanaharibu ndoa, mapepo yanaharibu biashara, mapepo yanaharibu kazi. Mara moja sauti hii, ili eneo ni moto, hali ya hewa ya hapa ni moto, anga ya hapa ni moto, madhabahu ni moto, mavazi uliyevaa ni moto, kila ulichokishika ni moto, pumzi unayovuta ni moto, hali ya hewa hapa ni moto. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Ile roho ya kujamiana kwenye ndoto, kula vyakula kwenye ndoto, kula vyakula kwenye ndoto, kufanya mapenzi kwenye ndoto, kulishwa vyakula, kuogelea ziwani, mbwa kukufata, ewe joka, mapepo na ushirikina. Baba, naita moto hapa, hilo lango la ndoto mbaya, naita moto hapa. Hey! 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 Mara moja hapo, hautavumilia moto ndio, hautavumilia moto ndio, hautavumilia moto ndio, hautavumilia matumbo yasiyozaa. Unaharibu mimba, unaharibu mimba, unaharibu biashara, Masomo, iwaangushe kipesa, iwaangushe kiuchumi, iwaangushe kimafanikio. Naona fire. Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Ile roho naitembelea, napanda kwenye ulimwengu wa roho, naenda kwenye ulimwengu wa roho. Wewe bibi yake na baba yake unayefuatilia watoto hawa, wewe mwanamke wa kichawi, wewe usiyetaka watoto wasome, watoto waendelee, na kufata huko, na kuja huko, na washa moto hapo, na washa moto hapo. Raboko sharabababa endereboko shapa. Ona moto unatembea, uwezo wa Bwana unafungua maisha huyu mama. Uzao tumbo lako linafunguliwa leo, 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 leo. Rabo shana mama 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 ekarababababa ekarababababa. Unaachia leo, unayayuka leo, unaachia leo, unaachia leo. Fire, yes. Ndio, ndio, ndio. Hautavumilia moto wa majini mahaba, hautavumilia moto wa pepo wewe. Hautaki ndoa yake, hautaki, namrudisha yule mwanaume, naleta ndoa. Hautavumilia wewe. Hey, roho ya kichawi mliyetawanya familia, mmetawanya maisha yake, mmeharibu mali, mmeharibu uchumi. Leo, leo nguvu ya madhabahu inafanya msako, inatembea, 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 inatembea. In the mighty name of Jesus. Yes. Inua mikono, fumba macho. Ndio, kuna nguvu itakufungua ile minyororo mlioko kwa watu. Inione mikono juu, fumba macho na mikono juu. Ile minyororo ya kichawi lazima itaachia. Kila kifungo kilichokufunga usiweze kumtafuta Mungu, usiweze kuendelea, lazima kitaachia. Inua mikono, sema moto,
Moto.
Fumba macho, uite moto kutoka moyoni. Huo moto utaanzia ndani yako, utatembea kwa yule adui wa maisha yako aliyeroga maisha yako. Kuna uchawi utamrudia yeye, na utasikia taarifa yeye kuanguka. Inua mikono, sema moto,
moto.
Yes, this is the power. Ndio, ndio, ndio. Say again, moto, Sema tena moto, Sema tena moto, Sema moto,
moto. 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 moto.
Hey. Nikihesabu mpaka tatu unasema moto kwa sauti. 1, 2, 3.
Moto.
1, 2, 3.
Moto.
Hey! 1, 2, 3.
Moto.
Hey! 1, 2, 3. Yes. 1, 2, 3. Hey! 1, 2, 3. Hey! 1, 2, 3. Ndio, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Baba, naachilia moto. Naachilia moto hapa. Naachilia moto hapa. Naachilia moto hapa. Wewe mwanamke uliyemroga, wewe binti uliyetoa uchawi wa Kigoma, ule uchawi wa Kigoma uliyemroga binti huyu, ule uchawi uliotoka Kigoma, natembea leo, naita moto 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 leo. Reba shapa, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, fire. Chomoka. Nasema na wewe, naongea na wewe, uchawi ambao umesafiri, uchawi uliosafiri binti yangu, Anayetaka udhulumu maisha yako, chomoka, achia kwa jina la Yesu. Hautakufa. Huu moto unatembea, unatembea kwake, unatembea kwake, unatembea kwake. Kamata moto, kamata moto.
Yes.
Fire Jesus. Achia uchumi wake, achia biashara yake, achia maisha yake. Wewe mwanamke wa kichawi, wewe binti wa kichawi, naamuru mara moja, na mfungua mara moja, na mfungua mara moja, na mfungua mara moja. Fire Jesus. Kamata moto. Hawatavumilia, hawatavumilia. Jesus. Sogezea huko huyu mtu, sogezea utu. Mwache tu, naona analia. Kuna uchawi ambao unataka kuufilisi maisha yake, unataka kuharibu maisha yake. Huu ni uchawi, huu ni uchawi, huu ni uchawi. Umenunuliwa kwa hela ndogo sana. Ukutenganishe kwanza na mwanaume, vurugu ndani ya ndoa, alafu na ofisi yako uikimbie. Na ulianzia, naona bodraya, ndo bodraya hii ndo naiona. Hii bodraya uliwahi kutengeneza nywele na mtu kwa hii bodraya. Ndo chanzo cha huo uchawi binti yangu. Hivi si ndio huyu binti yangu ama sio yeye? Uchawi lazima ni uyeyushe. Who is that? Is belong to this. Hebu sema moto mara moja. Sema ya pili. Ya tatu.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Ibo dryer ulitengeneza nywele ilikuwa imewekewa uchawi. Kuirarusha akili yako, usikie maumivu ya kichwa, usikie kama kuna vitu vinatembea tembea kichwani. Huyu alikuwa ametengeneza dawa ya kukuharibu. Naona majina matatu. Jina la kwanza nasikia Aneti. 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 Do you know unamjua Aneti? Aneti. Unamfahamu Aneti?
Ndio.
Unamjua Aneti?
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Unamjua Aneti? Sasa nikianza kutabiri nitawaombea wa huku.
Fichua mtu wa Mungu.
Nasikia Aneti. Aneti ameshirikishana na watu wawili. Aneti ameshirikishana na watu wawili ambao wameungana naye. Kuna mwingine sauti naambiwa jina ya kiume ni Juma, anaitwa Juma. Kijana huyo anaitwa Juma. Ameshirikana na Aneti na babu mmoja ambao babu ana jina la asili. Wameungana na Aneti kukuharibu maisha yako. Na uchawi umepita kwa njia hii. Ni bodraya. Aneti nani yako?
Mfanyakazi
Mfanya kazi wako. This is the power. Nani anampigia Yesu makofi?
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Nani anampigia Yesu makofi? Aneti ni mfanyakazi wako. Mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi
Kazi.
wa saluni.
Ndio.
Fichua zaidi mtu wa Mungu.
Huyo Aneti, unaweza jua kijana yoyote anaitwa Juma ambao ana urafiki na Aneti? Eh? Haujui?
Binti yangu. Uchawi upo. Huyu usilie, hebu jitie kwanza nguvu. Ndio maana Mungu anataka kusaidia leo. Huyu binti si ndio binti ambaye kwa analeta Justina. Huyu Anet ni mfanyakazi wako?
Ndio.
Unamlipaga vizuri mshahara?
Ndio.
Una muda gani hujaenda ofisini kwako?
Karibia miezi miwili.
Wiki miwili.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Na ukienda huwa anafurahia?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Afurahii?
Ndio.
Akufurahii wewe kwenda kazini kwako, ambaye ni biashara yako wewe?
Ndio. Hata simu anipigii.
Eh?
Hata mawasiliano anitafuti.
Hata mawasiliano kutafuti.
Ndio.
Alafu mnakataa Morris sio nabii kweli?
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Alafu mnasema hapa hakuna nabii kweli? Angalau binti ameharibika. Unajua mimi hata sijamjua ni yeye. Ni saluni yako wewe. Hata mawasiliano akupigia hata simu?
Hapana.
Kabisa.
Ndio.
Fichua zaidi mtu wa Mungu.
Anaanza kufa kizembezembe. Kizembezembe tu. Ukiajiri mtu, jamani, muone nguvu za Mungu, msiende mbali na Mungu. Mfanyakazi kamroga huyu. Apigwe.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Ndio maana madhabahu ya jicho la kinabii huwezi kufa kiovyo ovyo.
Amen.
Labda wewe ujitenganishe. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo tunamfungua huyu binti.
Kuanzia leo Tunamfungua.
Kila kamba za kichawi.
Kila kamba za kichawi.
Apostle Veronica, naomba juu Apostle. Sema kila kamba za kichawi.
Kila kamba za Zilizomfunga
ziliyomfunga tumboni. Ziliyomfunga tumboni, kifuani, kichwani, miguuni, mikononi. Sema tunazikata leo.
Kata leo.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kamba za kichawi zilizomfunga huyu binti Justina, kuanzia leo tunazikata leo, Tunaziyayusha leo, Tunayayusha leo, Tunayayusha leo, tunayayusha leo, tunayayusha leo, tunayayusha leo, tunayayusha leo.
Kila kamba za kichawi zilizomfunga kuanzia leo Tunazikata. Tunaziyayusha. Tunayayusha.
Sema yayuka, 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 fire, yayuka, fire, yayuka, fire, yayuka, fire. Sema moto, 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 kila kamba kichawi, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, raba fire, ita moto, ita moto, uchawi yayuke leo, umwachie leo, umwachie leo, umwachie leo, umwachie leo, umwachie leo, umwachie leo. Fire! Omba, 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 omba. Ita moto, ita moto. Chomoka chia. Fire chia. Fire chia. Fire chia. Fire chia. Rama mama raboko shapa. Enderebo shapa. Ina mama shapa. Chomoka, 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 chomoka. Chia. Ina mama shapa. Fire. Ekapa omba, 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 omba. Ekaraba shapa. Ina mama rabo shapa. Fire. Ina mama raboko shapa. Ekerababa. Chomoka, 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 chomoka. Fire Jesus. Ina mama shapa. Shanda mama Shapa, reketerebo shapa, kwa damu ya mwana-kondoo, rina mama rabo shapa, reketerebo shapa, rina mama rabo shapa, funguka, funguka, yeuka, funguka, funguka Jesus. Yeuka, chomoka, chomoka, chia tembea, chia tembea Jesus. Fire Jesus. Yeuka Jesus. Fire Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, naachilia nguvu, nguvu kwenye viti, nguvu kila maeneo, nguvu kila sehemu. Naachilia nguvu. Aibu nguvu, achilia nguvu. Rapoko shapa, mishipa ya damu, pokea nguvu. Mishipa ya maji, pokea nguvu. Nyama za mwili, pokea nguvu. Fire Jesus. Yeuka. Rekatereboko shapa. Rene mamaraboko shapa. Reketereboko shapa. In the mighty name of Jesus. Sema fire! Ninaona hii midoli ambayo huwa wanawekea haya, wanafalisha haya manini, mawigi. Kwenye huo mdoli kuna mdoli umefungwa kamba nyekundu. Huo mdoli umewekewa dawa. Ninakuomba leo ukitoka hapa, nenda ofisini kwako, uangalie kwenye haya mawigi. Kuna dawa naiona pale ambayo imewekwa pale. Hiyo dawa ndio inafanya kazi ya kukufanya ukifika pale ofisini kwako, we mwenyewe unasikia hasira, hautamani kukaa. Naona mdoli huo imefunikwa na wigi imevalishwa, ambao wigi kwamba kuna kamba imefungwa, kuna dawa imewekwa mle ndani. Natuma moto kwenye hiyo wigi. Natuma moto hapo. Natuma moto hapo. Natuma moto hapo. Sema fire! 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 Tuma moto watu wa Mungu, tuma moto. Tuma moto, tuma moto. Rekatarababaraboshapa. Renerebokoshapapa. Rina mama teshapapa. Rekendereboshapapa. Rina mama shapapa. Sema fire! We mama, hebu niangalie. Shida yako nini? Mbona unakuwa unachuchumaa?
Miguu inauma.
Miguu inauma kila wakati.
Ndio.
Yaani mama umerogwa miaka mingi sana. Sasa sijui nikufanyeje. Umerogwa miaka mingi sana. Sasa nikianza kutabiri sijaona watu wa ngapi wa kuombea hapa. Umerogwa miaka mingi sana. Chomoka Jesus. Fire Jesus. Umerogwa miaka mingi sana. Chomoka. Fire. Uchawi umeungana na miungu ya kwenu. Uchawi umekuja kuungana na miungu ya kwenu, mizimu ya kwenu. Fire Jesus. Chomoka. Na tena hii ni mizimu ya upande wa baba yako. Lazima iataka maisha yako. Mama, wewe ni kabila gani? Samahani kutaja kabila lako.
Msukuma.
Wewe ni Msukuma.
Ndio.
Msukuma. Mbona nasikia jina hii jina na kuna jina naiona hapa. Nasikia Leonard. Leonard ni nani? Nasikia jina la Leonard. Unamjua mtu anaitwa Leonard?
Namjua.
Unamjua?
Ndio.
My name is Prophet Morris.
Tabiri zaidi mtu.
My name is Prophet Morris.
More.
Fire Jesus. Leonard unamjua? Ni nani yako?
Jirani.
Ni jirani yako.
Ndio.
Nifichue.
Fichua mtu wa Mungu.
Jamani, hata kama mambo ya mahusiano niyo nafichua, acheni hayo bwana. Kuna issue imetokea mbali. Kuna issue imetokea mbali. Mama, nikunongoneze ama niombe tu? Moja. Naomba nifunge mdomo.
Sitaongea. Mbili. Uchawi ulio connect kote huko ukaharibu maisha yako. Tatu. Natuma utembee, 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 uende, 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 uende. Huo uchawi uende, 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 uende. Uteketeze hizo roho zote. Fire Jesus. Itembee, itembee, itembee kwenye milima hiyo. Itembee, itembee, itembee. Jesus. Fire Jesus. Kama na moto chia. Fire Jesus. Chomoka. Kila miguu. Fire Jesus. Fire Jesus, acha miguu yake. Chomoka Jesus. Fire Jesus. Chomoka in Jesus name. Shakaterebo. Chomoka leo utawekwa huru. Leo ni mwisho kwa mama. Hilo roho, hiyo pepo ya mzimu iliyokonektiwa hiyo lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Lazima iachie. Mara moja achia maisha yake. Achia, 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 achia. Fire Jesus. Chomoka. Yeuka. Fire Jesus. Yeuka kwa jina la Yesu. Mtoe hichi kitenge. Mama, fanya hivi haraka haraka. Fanya hivi. Fanya miguu, fanya miguu hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya. Fanya kwa damu ya Yesu. Endelea sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mama, tembea, tembea, muujiza wako umeupata. Tembea. Tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea. Fire Jesus. Chomoka kila ndoto mbaya na yayusha. Fire Jesus. Potea Jesus. Chomoka. Naomba kitenge hapo mfunike huyu binti. Kuna roho zinamfuatilia zinataka aharibikiwe. Binti ana akili huyu. Huyu binti ana akili. Huyu binti ana uwezo mzuri. Naomba mshike afu muinue vizuri. Moto mara moja. Fire. Chomoka chia nyota yake. Chomoka chia nafsi yake. Chomoka Jesus. Wewe wanamfuatilia. Fire Jesus. Madam Janet, naomba nikupe hii jina, naisikia hapa. Sitaki kuiongea hadharani, kama unaijua kimbia haraka madam. Fire Jesus. Chomoka chia binti. Fire Jesus. Chomoka cha nafsi yake, chomoka cha nafsi yake, chomoka cha nyota yake, chomoka cha nafsi yake, chomoka cha nyota. Fire Jesus. Kuna boksi ya zawadi madam. Kuna boksi, naiona boksi inafunikwa na kitambaa cha blue kama zawadi hivi. Fire Jesus. Chomoka cha nyota ya binti. Mara moja, mara moja, wanaiba nafsi yako, wanaiba nafsi yako. Kamata moto, kamata moto, kamata moto mara moja, kamata moto mara mbili, kamata moto ya tatu, kamata moto ya nne. Fire Jesus. Watu wana nyota lakini adui anafunga maisha yao. Lazima achie leo. Moto mara moja. Sema fire. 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 Sema fire Jesus. Chomoka. I deliver you. If the Lord can set you free, you'll be free indeed. Be free now, Jesus. Funguka. Funguka. Chia Jesus. Ikikuombea nenda ukae. Chomoka Jesus. Inua mikono yako juu. Hey, hey. Chomoka. Fight. Jesus. When I pray for you, noka. Funguka Jesus. Kila ndoto mbaya. Chomoka kila nafsi ya ndoto mbaya. Yoka Jesus. Fight Jesus. Chomoka. Madam, naomba ongeza bidii ya kuomba. Naona jaribu mbele yako. Lakini hii ni jaribu ambalo itatokana na mambo ya ndoa. Namhitaji mume wako kama yuko hapa nimwekee mkono. Funguka Jesus.
Jesus. Fire Jesus. Chomoka. Chia Jesus. Ikikombea ukae. Fire Jesus. Chomoka. Chomoka. Chomoka chia. Adui imemzuia muda mrefu wewe. Unazuia hata hatua yake ya kumtafuta Mungu. Na ijua bidii yake. Chomoka chia nafsi yake. Chomoka chia nyota. Funguka Agnes kwa jina la Yesu. You never fail. Funguka Jesus. Funguka. Hakuna uganga wala uchawi juu yako. Ina mikono juu. Chomoka. Hii nafsi naitoa huko ili kukamatwa. Naitoa huko ili kufungwa. Funguka Jesus. Kuna roho ya asili na kufuatilia, na hii is from to your mom. Hii roho inatoka kwa mama yako mzazi. Sikujui sana. Mbona mapigo ya moyo yanaenda haraka sana? Naomba niongee na wewe ofisini wewe. Sawa. Jesus. Funguka! Chomoka Jesus. Kila ndoto mbaya naiayusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fire Jesus. Chomoka chia nafsi yake na akili yake. Fire Jesus. Funguka kila ndoto mbaya naipoteza leo. Chomoka Vero. Vero. Kuna ndoto inakufuatilia kiasi kwamba inataka kuvunja moyo. Be free now. Chomoka Jesus. Funguka. Fire Jesus. Chomoka. Wewe binti ni wa nani? Wewe uko kwenye shida mbaya sana wewe binti. Wewe ni mara ya kwanza kufika hapa? Mtoto wako? Mimi ndo namuona leo. Kuna shida kwa mtoto. Toka Jesus. Fire Jesus. Kila silaha inayokutafuta haitafanikiwa. Ninailani hiyo silaha. Hiyo silaha inaifuatilia maisha yako. Toka Jesus. Fire Jesus. Haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Chomoka. Fresh. Hey, fire Jesus. Fire Jesus. Yes. Nani anaitwa Daniel? Mwacheni mtu usimsemeshe. Mwacheni. Sasa tukianza kutabiri tutatoka saa 10 hapa. Funguka Jesus. Chomoka. Fire. Chomoka. Fire Jesus. Shh, Jesus. Shh. Funguka. Kila ndoto maana ya Yeshu. Naitoa kwa jina la Yesu. Kae. Nani anaitwa Daniel?
Mdogo wangu.
Eh?
Mdogo wangu.
Daniel ni mdogo wako.
Ndio.
Kuna roho ambayo inakuataka wewe, inamfuata na Daniel. Daniel yuko wapi?
Hapana, hajaja. Yupo nyumbani.
Eh? Yuko nyumbani.
Ndio.
Wewe ni mara ngapi kufika hapa?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Mara ya kwanza tulionana mimi na wewe.
Hapana.
Tabiri mtu wa Mungu.
Pasa wangu yuko wapi? Simoni.
Niko hapa mtu wa Mungu.
Mama mjamzito. Hii mapacha yako Mungu wangu. Nani mbadala wako?
Nipo mtu.
Huko tunatabiri huko. Daudi, mbona unaangalia?
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Mapacha hii wai kwa jina la Yesu. Daniel yuko nyumbani, ni mdogo wako.
Ndio.
Tumbo moja?
Hapana.
Sio tumbo moja.
Ndio.
Unaongea vizuri sana. Can I speak this? Namhitaji Daniel Jumapili.
Sawa.
Anaweza kuja hapa.
Ndio.
Naona shida kwake, namhitaji nikusaidie.
Sawa.
Amen. For Jesus. My name is Prophet Morris. Nani anampigia Yesu makofi kwa ajili yake?
Mtu wa Mungu. Amen.
For Jesus. Cheer Jesus. Niangalie. Tukuachie njiani. Funguka Jesus.
Jesus. Ya nani? Dada yako ana shida gani?
Amefanyiwa operation.
Amefanyia operation.
Kila siku anaongezewa damu.
Kila siku anaongezewa damu. Anaitwa nani?
Rosa Boniface.
Rosa Boniface. Watu wa Mungu tuinue mikono juu kwa ajili ya Rosa Boniface apone. Nani anamjua huyu kijana? Unamjua huyu? Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema,
Moyo wangu
unakuhitaji, niongoze nivuke salama. Imba tena.
Niongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu unakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze.
Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo
nakuita,
nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Watu wa Mungu, nani amekuagiza uje na nguo?
Mama.
Mama yako.
Ndio.
Mama yuko wapi?
Ameenda huko hospitali.
Ameenda hospitali.
Ndio.
Unatokea wapi?
Sawa ya juu.
Sawa juu. Watu wa Mungu, let the miracle work.
Yes.
Uko huko hospitali, ile roho inayakausha damu tuizuie.
Amen.
Anaitwa nani Boniface?
Rosa.
Sema Rosa.
Rosa.
Popote ulipo.
Popote ulipo.
Nguvu ya madhabahu.
Nguvu ya madhabahu.
Nguvu ya madhabahu.
Nguvu ya madhabahu.
Itembee kwako.
Itembee kwako.
Itembee kwako.
Itembee kwako.
Itembee kwako.
Itembee kwako.
Majini yanayekausha damu.
Majini Yanayokausha damu.
Sema tunaiondoa.
Tunaiondoa.
Tunaondoa ile roho.
Toa hiyo roho.
Tunavunja ile roho.
Tunavuta hiyo roho.
Tunayayusha ile roho.
Tunayayusha hiyo roho.
Sema yayuka.
Yayuka.
Potea.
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 Fire.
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 Baba, hakuna umbali kwako.
Yes.
Neno lako liishi. Naomba juu ya Rosa. Naomba pia kwa ajili ya Mama Alfani. Jehova Shama, hakuna mauti. Yesu ulipita uzimani. Ulipita mautini kwenda uzimani. Na iondoa ile roho ya kukausha damu. Naondoa pressure kwa Mama Alfani. Baba, naachilia nguvu ya uzima.
Amen.
Baba, naachilia nguvu. Nipigiwe simu leo ya kwamba uzima umepatikana.
Amen. Oh yes.
Ya kwamba amewekwa huru.
Oh yes.
Ya kwamba amewekwa huru.
Amen.
Watu wa Mungu, tuongeze imani, tuushikamilishe imani. Tuweke imani kwa pamoja, tumshangilie Mungu anayeponya. Tumshangilie Mungu anayeponya tayari. Tumuinue Mungu anayeponya. Haleluya. Hakuna mauti wala taarifa mbaya.
Oh yes.
Kuanzia leo, chochote kinachosababisha damu isikae kwenye mwili, Damu isikae kwenye mishipa ya damu, tunakiondoa kile kipingamizi. Mkono wa Mungu usike pale kwa Rosa pamoja na kwa Malfani. Naomba Bwana majeshi uzima itembee kwao. Hii nguvu tunaiachilia upako. Hii nguvu tunaiachilia upako. Onslaught. Chomoka shetani. Chomoka. Fire! Yeuka! Chomoka! Fire! Chomoka! Fire! Chomoka! Fire! Chomoka! Yeuka! Kila roho ya mauti naipoteza. Na yaisha mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Hauna nguvu. Ile roho ya mauti toka, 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 chomoka, toka, chomoka, toka, chomoka, toka, chomoka. Kia, kia, fire Jesus. Baba, namleta mtoto huyu. Namleta njoo, namleta njoo, namleta njoo. Nasafisha mauti, naondoa mauti, naondoa mauti, naondoa mauti, naondoa mauti, naondoa mauti, naondoa mauti. Haina nguvu, haina nguvu, haina uwezo. Ah! Rama mama shapa, reka rabo shapa, rina mama rabo shapa, rina mama shapa. Ile roho ya mauti haina uwezo, haina nguvu. Naisafisha, naisafisha. Ah, mauti yeyuka, toka ndani ya mtoto huyu. Chomoka, yeyuka, fire, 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 potea, chomoka, njoo Jesus. Baba, namleta mtoto huyu, namleta mtoto huyu, naleta uhai wake, naleta uzima wake, navunja ile roho, nakemea ile roho, nayusha ile roho, nayusha ile roho, naita ile roho, nayusha ile roho, ile roho ya mauti, nayayusha, naiondoa, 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 nayayusha, naiondoa kwa jina la Yesu. Njoo Jesus. Anaitwa nani? Glory. Nani Glory? Glory njoo. Glory njoo. Shetani ana nguvu. Shetani anaweza. Uwezo ukajaribu. Watu wa Mungu. Glory njoo. Njoo. Nakemea mauti. Yeuka. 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 Potea roho mauti. Fire Jesus. Jesus. Hauna nguvu shetani. Lete maji. Lete maji upako. Lete maji haraka. Lete maji rama marabo shapa. Sheke terebo shaka ba. Lina mama rabo shapa. Lina mama rabo shapa. Eke te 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 te. Lina mama mama mama. Iterebo. Eka rama mama shapa. Lina mama rabo shapa. Eke na mama rabo shapa. Lina mama rabo shapa. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Ike terebo shapa. Asante Bwana. Lina mashapa. Uzima na mauti wa uweza wa ulimi. Nakataa mauti. Nakataa mauti, nakataa mauti, natangaza uzima ndani ya Rosa. Upako na nguvu itembee uhai, pokea uhai kwa damu ya Yesu, pokea uhai kwa damu ya Yesu. Lina mashapa kwa damu ya kondoo. Remosete lina mama mashapa. Simama. Shetani ana nguvu. Sheketerebo shapa. Simama rina mashatete. Riketerebo koshapa. Mnaona shetani kwa watu wa Mungu, ombeni. Shetani anayo uwezo umowe. Mshushe, mshushe hapa. Mshushe kwanza hapa. Sheterebo shapa. Njoo Glory, njoo. Glory njoo. Glory inuka simama. Rina mashapa. Shetani hauna nguvu. Rina materebo shapa. Shetani hauna nguvu kwa jina la Yesu. Shetani hauna nguvu kwa damu ya kondoo. Baba, naweka uhai, naweka uzima ndani ya mtoto huyu. Naweka uhai ndani ya mtoto huyu. Naweka uzima ndani ya mtoto huyu. Naweka uhai ndani ya mtoto huyu. Naweka uzima ndani ya mtoto huyu. Njoo Jesus. Kemea mauti. Futa ile roho. Futa ile roho. Bomoa ile roho. Futa ile roho. Sema fire. Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Shike mamake. Mno shetani alitaka, ameshindwa. Ameshindwa.
Tukuze Mungu kwa utukufu wake.
Amen.
Mpe Bwana utukufu. Naomba ukiwa unakuja kanisani, acha masiara. Acha masiara. Sisi tunaomba yanakaa nje na mtoto. Adui tunapofanya hivi vitu, ndio maana waambiaga tunapoanza movement kama hizi, shetani huwa achezi mbali kwenye nyumba za kinabii. Hii ni movement ambayo tunaifanya. Nguvu ya Mungu inapokuwa mahali, lazima vita viwe vikubwa. Angalia vita vya mauti hapa. Mungu ameokoa mauti, kamfufua mtoto mikononi.
Amen.
Tuwe serious watu wa Mungu. Kanisa lolote lenye nguvu ya Mungu. Jamani, hamjatokea kwenye makanisa ya kinabii mjui. Eh? Mungu anataka kujitukuza, just be serious. Lazima adui, angalia hichi kitu. Without power it was very terrible here. Naomba beba shilingi 10,000, 2,000, 3,000, pita mbele hapa. Tumpe Bwana utukufu. Nani natamani watu 10 ambao utabeba hata 10,000 10,000, ningebarikiwa hicho kitu. Watu 10 utabeba 10,000 10,000 kwa ajili ya kuachilia neema hii, ningesikia moyo wangu ukafurahi, kwa sababu naona utukufu wa kumpa Mungu. Naomba watu wa Mungu tuelewe hii. Na watu 10 watabeba 10,000 10,000 wapite mbele, na wengine wabebe 5,000 5,000, wengine 2,000 2,000, 1,000 1,000. Tupite mbele hapa, tumpe Bwana sadaka. Tumpe Bwana sadaka. Kama utanielewa, hautasita kuitoa hiyo hela ulionayo mfukoni. Beba shilingi 10,000, pita mbele hapa. Natamani watu 10 wanabeba 10,000 10,000, piteni mbele. Shatara mama ina maneno. Twakupa heshima sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu. Shika sadaka yako ya 10,000, shika sadaka yako ya 5,000, shika sadaka yako ya 2,000. Pita mbele, tumpe Bwana utukufu na sifa zote, ewe Mungu. Baba, twakupa heshima na sifa zote,
ewe Mungu umetukuka.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu
umetukuka.
Baba, twakupa heshima na sifa
zote,
ewe Mungu
umetukuka.
Baba, twakupa
heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Hey! Shandarabakosheterebo. Shika sadaka yako watu wa Mungu. Mlete Bwana sadaka kumtukuza Bwana. Hauelewi tu. Mpe Bwana kumuinua Mungu anayeishi, Mungu anayetenda makuu kwenye madhabahu hii. Baba, nitakuabudu. Baba, nitakutukuza na kukuinua.
Mrejeshie Bwana utukufu. Kanisa, mrejeshie Bwana utukufu. Mungu aishi kwenye madhabahu hii. Mungu atende mahali hapa. Mungu awe nguvu yetu na msaada wetu. Atupiganie yeye, atushindie yeye, atutetee yeye, atusimamie yeye. In the name of Jesus. Amen. Amen. Mwekee Bwana sadaka madhabahuni. Iweke sadaka yako hapo ya utukufu. Weka sadaka kumtukuza Bwana. Tukuza Bwana. Tukuza Bwana. Tukuze Bwana kanisa. Shetani hauna nguvu. You are the liar. Shetani wewe ni muongo. Wewe ni baba wa uongo. Shetani wewe ni muongo. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Naomba shika bahasha yako ya zaka na bahasha ya agano.